E bwana, hivi labda nikuulize swali. Hivi ni kweli kwamba Gwajima anaweza akafeki baba yake mzazi, yani akalazimisha kuaminisha umma kwamba huyu ni baba yangu mzazi, lakini kumbe sio yeye? Kitu ambacho ni swali ambalo nimeshindwa kulielewa kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni. Huyu ni mbunge wa jimbo la Kawe, lakini pia ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima anayejulikana kwa jina la Josephat Gwajima, ambaye ameweza kusimama mbele ya kanisa lake na kusema kwamba kusimama na baba yake mzazi, lakini kwamba wengine wanasema kwamba huyo sio mzazi wake, na kwamba mzazi wake yeye baba yake mzazi kabisa alifariki na 19 ndo tarehe, ndo mwezi ambao ndo mwaka ambao alifariki huyu mzee baba yake, yani Gwajima mwenyewe. La kwa hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi watu wanashindwa kuelewa yupi ni baba yake mzazi. Mimi na swali moja tu kwako kwamba je, inawezekana kweli askofu, yani mchungaji Gwajima akasimama na mtu akafeki baba yake mzazi, kwamba pale kanisani hakuna hata wanaomjua baba yake mzazi, yani akadanganya umma kuanzia kanisa zima, akadanganya kwamba huyu ni baba yangu lakini kumbe sio baba yangu. Na hii kitu imetokea katika ukurasa wa Instagram ambapo ameweza kuposti Maulidi Kitenge na kuongea kitu kama hicho kwamba amethibitisha ndugu yake mwingine huko ambaye ni Maulidi Kitenge. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuposti akisema kwamba mzee Steven Gwajima alifariki dunia tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2019 jijini Dar es Salaam. Mtoto wake mwanasheria msomi Muthesera Gwajima amezungumza na Kitenge TV na kusema hayo, huyo ndio alikuwa baba yake na mkwe wa waziri wa afya, sio mwingine yeyote, ameyasema jioni hii. Sasa huo ni ujumbe ambao umeweza kutokea kwenye ukurasa wa Maulidi Kitenge, lakini sasa swali langu ni moja tu, ni kwamba hivi inawezekana kweli Askofu Gwajima kadanganya kwamba huyu ni babangu mzazi na sio baba yake mzazi? Na maana adanganye kuanzia ndugu, afeki kuanzia ndugu, kuanzia kanisa lake na watu wengine. Mimi sijui wewe unazungumziaje hili swala. Hebu mtazame huyu mzee ambaye inasemekana kwamba ndiye ambaye ndo babake ambaye alifariki, na of course na msikilize huyu ambaye ndo mzazi wake Gwajima aliyesimama mbele ya kanisa na kusema kwamba anataka asitumie tena hilo jina la Gwajima, huyo Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa afya. Tuambie maoni yako nini, lakini tazama nini alichokisema huyu mzee hapa.
Hiyo oaoa ya wadogo zetu hii imetuletea tabu kwenye familia. Of course mdogo wetu ameoa kwa Wanyiramba. Wanyiramba oye! Of course Wanyiramba sisi sio watani zetu. Wanyiramba sisi hatutaniani nao. Sisi tunataniana na Wangoni, Wagogo, Wakwere, Wazalamo, ila Wanyiramba sio watani wetu. Sasa huyu mdogo wetu alienda kutuletea Mnyiramba. Wanyiramba ni wazuri sana, ila tumepata bahati mbaya tu. Sasa mzee wangu sijui utafanyaje. Tumepata majaribu. Hebu mletee mzee Gwajima microphone. Nataka nisikie mawazo yake. Tumepata majaribu. Yeye ni mtu mzima. Mzee Gwajima anaingia mwaka wa 87. 87. Na yuko hapa kanisani kila siku. Na kwa baba zetu wote, baba wakubwa, baba wadogo, nani, tuna baba mmoja tu ambaye bado yuko duniani. Mungu amempa uzima. Sasa mzee Gwajima, sisi tufanyeje? Mkwe wako huyu unamuona sasa. Tutafanyaje? Mzee Gwajima, mimi sasa nataka nimpasue pasue vipande vipande, ila sasa kwa sababu ni mkweo, sitaki wewe ukasirike bwana, umenipasulia mkweo. Ila Mzee, sijui unasemaje? Mimi nipate hekima yako kwa kweli. Unasemaje?
Mimi kwa kweli usemi sina, isipokuwa sasa huyu mama yetu huyu anajiita Gwajima, nasikitika sana. Na mimi
Ongeza sawa sawa.
ningekuomba hata jina la Gwajima asingelitumia.
Msikilize Gwajima mwenyewe sasa.
Maana mpaka sasa yeye nafikiri sijui anafikiri kitu gani. Kwa hivyo sasa mimi ombi langu kwa kweli kwa askofu, kwa sasa nimesikia kwamba amekataa kwamba mimi sikusema kwamba akakamatwe. Amekataa, lakini alitamka waziwazi kwamba nimeamuru Askofu Gwajima akakamatwe. Sasa mimi kwa kweli ombi langu kubwa sana kwa upande wangu, anataka kuniharibia familia yangu. Mimi namuomba bwana mdogo achukue njia, jina la Gwajima alifute kabisa, atumie jina jingine. Maana mimi sielewi kwamba sasa anafikiri kitu gani. Yeye kama anajifanya kwamba ana akili ya kutosha, basi ajitenge na mimi. Kwa hivyo sasa ndugu zangu, kwa kweli askofu kama atachukua hatua yoyote, mimi namkubalia.
Sawa sawa. Nashukuru mzee. Sasa nimepewa ruhusa na baba mkwe sasa. Ila sasa unisikilize mimi. Sawa sawa Mimi huyu waziri wa afya Dorothy siwezi kumpasua vipande vipande kwa sababu ni mteule wa rais. Bado nina heshima na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nilitamani nimkate vipande vipande, lakini nina heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikimpasua pasua mteule wake nitakuwa sijamuonyesha rais heshima. Kwa hiyo sitampasua pasua, ila kuna mambo machache tu ambayo nataka kushauri.